Dahuu kwema?
Kwema, mambo vipi?
Oh, umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Hii rangi inaitwaje hii?
Hii nilovaa mimi inaitwa bunch, wanaita nini?
Bana.
Bunch orange.
Ah, wewe sio mtu wa rangi sana.
Nafikiri inaitwa. Mimi sio mtu wa rangi sana.
Kwa
Lakini tulitakiwa tuvae shade orange, sijui. Yani mambo ni mengi tu, we umo umo zimetokea.
hivi ni pink au orange?
Shade orange. Kwa hiyo kunakuwa kuna rangi zaidi ya moja tofauti tofauti.
Ah, ndio inaitwa hivyo. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uchague yoyote kati ya zile zinazofanania.
Ah. So ukaenda na hii.
Ehe. Mimi tena ndo nikaenda na hii kwamba kama imepitiliza hivi fulani lakini ndo imetokea
Kujitofautisha. Bwana.
Haikuwa kujitofautisha, imetokea.
Eh. Imetokea. Wewe sio mtu wa rangi rangi naona.
Mimi sio mtu wa rangi rangi, nimeshindwa. Itakiwa iwe shade orange. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo imepitiliza tena.
Okay, tuko kwenye Malkia wa Nguvu na ni tukio ambalo linaendelea, tunakutana na Malkia wa Nguvu wengi kweli kweli. Wewe pia ni moja kati ya Malkia wa Nguvu. Nini unajivunia kwa Malkia wa Nguvu? Nini ambacho unajivunia hasa?
Kwanza ninachojivunia kwenye tuzo zetu, kwanza nikisema za Malkia wa Nguvu, tuzo zetu sisi huwa haziuzwi na wala hazitolewi bure.
Okay.
Tuzo zetu haziuzwi wala hazitolewi bure. Mpaka mtu anapata tuzo lazima awe ametunukiwa na amekidhi vigezo. Sisi huwa hatutoi tuzo kwa sababu ya kuangalia kuna mtu fulani hajapata. Matuzo yanafanana fanana. Ndio maana sisi tuzo zetu zinakuwa ni chache sana. Kwa kila ambaye anastahili kutunukiwa tuzo, inakuwa huyo mtu amestahili kweli kweli. Kwa hiyo hata ukiangalia historia yao, hakuna mtu anayepewa tuzo tu kwa hadithi. Kuna documentary ambayo inakuwa inaonyesha vitu gani alivyopata, alivyovifanya. Unakuta ukumbini kabla mtu hajaitwa kupewa tuzo, ile makala peke yake ambayo inaonyesha, unakuta ukumbi mzima unashangilia kwamba wenyewe wanakuwa wamekubali huyu mtu amestahili kupewa tuzo. Kwa hiyo mimi ninachojivunia ni kwamba tuzo zetu bado hazijatoka kwenye ramani, kwamba watu wanaotunukiwa tuzo ni watu ambao wanastahili kupewa tuzo za Malkia wa Nguvu.
Dahuu, wewe ni host wa kipindi cha Leo Tena ambacho unafanya na Mwijaku, na wengi wanaona Mwijaku anavyoongea kumcontrol ni shida sana, lakini wewe unamtuliza kwenye sehemu yake. Jose Mara ataongea, dada yetu nani Gea ataongea, Gea Habib pamoja na Mwijaku pia ataongea. Unawezaje kumcontrol Mwijaku?
Issue ni kwamba si anafuata maelekezo, anajua kwa sababu Mwijaku sio kichaa. Kwa hiyo anaelewa kwamba hapa basi, hapa anatakiwa niongee, hapa na stop. Sio kwamba tunatumia nguvu kwa sababu ya structure. Program yoyote ya radio huwaga inakuwa na anchor. Anchor ndio muongozaji wa show. Kwa hiyo anchor akishakwambia basi, na maana anatakiwa aelewe kwamba basi, kwa sababu wewe ndio una time, muda, una manage muda, kwa hiyo unajua kabisa kwamba pengine sasa hivi kuna tangazo linafuata, sasa hivi kuna time check inafuata. Kwa hiyo ukishaambiwa basi basi. Kwa hiyo sio tu kwa sababu mimi natumia nguvu, kutokana na mfumo pia wa uendeshaji wa RCS ambao sisi tunatumia mfumo wa kisasa, radio control system. Kwa maana ukipitiliza kuzungumza, na maana tangazo litakukuta juu kwa juu.
Linapanda lenyewe.
Kwa hiyo kinachotokea pale sio kutumia nguvu, lakini ni kutii mwongozo wa RCS ambao mimi nakuwa na control. Kwa hiyo ukishamwambia basi, na maana yeye anatakiwa kujua kwamba ni basi.
Haijawahi tokea tangazo linapanda juu yake kwamba anaongea zaidi?
Inaweza ikatokea.
Ishatokea mara kadhaa.
Lazima itokee, lazima itokee.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea au ukishaona kwamba inabidi tangazo linataka kuja, unawahi kuzima mic yake.
Kuna namna fulani, kuna vitu ambavyo huwa anavifanya mtandaoni unaona, okay, Mwijaku hii imepitiliza sasa. Kwa nini usi slow down? Kuna namna fulani ushakutana na hiyo situation?
Mbona huwa inatokea sana na huwaga tunampigia simu.
Ah, okay.
Huwa inatokea na huwa tunampigia simu.
Na unayoikumbuka?
Aisee, kazi itakuwa ndefu, siwezi kukumbuka haraka haraka.
Kwa sababu ni nyingi.
Kwa sababu ni nyingi, siwezi kukumbuka haraka haraka, lakini kuna kitu anaweza akafanya ukamwendea hewani ukamwambia da, Mwijaku hebu hiyo achana nayo. Mbona hiyo hivi? Sasa wakati mwingine naye anakuwa na hoja, anakuwa na hoja kwa sababu ndio lifestyle yake. Madam hatukani mtu wala havuki mipaka, kwa hiyo inakuwa haina shida.
Okay.
Kwa sababu unakuta yeye mwenyewe anawamudu. Kwa mfano anaweza akamzungumzia mtu akasema, aisee, hilo sasa inaweza likawa bomu. Kwa hiyo unakuta mwenyewe anaelewana nao, basi inakuwa hivyo. Vitu vingi ambavyo watu hawaelewi. Unakuta sasa wewe shangaa kitu kimoja. Kwa nini kila siku anazungumzia watu vibaya alafu hawagombani mara nyingi?
Hakuna wakuta wanacheka wote.
Wanacheka. Kwa hiyo haya ni maisha ya watu, wanatakiwa watu wayazoee. Baada ya muda sana wakishazoea wataona ni kawaida. Mara nyingi Mwijaku anaelewana na kila mtu ambaye anadili naye. Mara chache sana itokee ya hiyo wametofautiana kweli. Kwa hiyo unakuta Mara nyingi wanajua, kwa sababu unaweza ukamsema hasa kwa nini umefanya kitu fulani, afu yule mtu akawa amempigia muda ule ule, tushaelewana, hili jambo limeisha.
Muda huo ambao wewe mwenyewe unamuona.
Ndio ule muda ambao tayari tunakuta ma message yanakuwa mengi kwenye mtandao, kesi zinakuwa nyingi, unaweza kukuta anakwambia huyu tushamaliza, tunaelewana. Sometimes watu wenyewe wanakuwa wanataka trend kwa njia hizo.
Wanaomba wenyewe kwa Mungu.
Ndio wanakuwa wanakubaliana, wanafanya.
Ile ya Maua Sama wengi ilitushtua kutokana na kwamba Maua Sama ni wa THT ambayo ni familia ya Clouds. Ndugu yetu Mwijaku pia ni wa Clouds, lakini ikaonekana kama anaongea maneno ambayo sio, mpaka Maua Sama akamsue. Watu wengi wakawa wanasema sasa itakuwaje? Watoto wa familia moja, hii kesi ya familia. Ile wewe uliona ukiwa wapi?
Niliona kwenye mitandao kama kawaida, lakini sikushtuka kwa sababu Maua ni Mwijaku anaelewana sana. Ona mimi ile ilikuwa kesi. Afu kesho yake akasema analipa milioni 300.
Mimi akasema amelipa.
Amelipa milioni, kwa hiyo unaamini Mwijaku amelipa milioni 300 au ana milioni 300? Sometimes yani inategemea ana deal na nani. Kuna watu ambao akideal nao sisi binafsi tunajua kabisa kwamba hii sio issue. Kwa sababu Maua na Mwijaku kuna watu ambao wanaelewana sana.
Okay.
Na naamini ulikuwa ni mpango.
Hivi okay. Hivi wakati wanakuambia Mwijaku mwenyewe anakuambia mimi gorofa langu limegharimu bilioni 1.3.
Bilioni 1.3.
Ulimwamini?
Nani anamwamini sasa? Si basi tunatembea humo humo kwenye maisha yake. Hamna ghorofa bilioni 1.3 pale. Inatoka wapi sasa?
Kwa nini unasema hamna Dahuu?
Wewe bilioni 1.3 unaijua?
Sasa mwenyewe anakupigia hesabu kiwanja, sijui mafundi, sijui nini.
We bwana we. Muongo Mwijaku anaongopa.
Ukiliangalia angalia unaona kama shilingi ngapi imetoka.
So nikiliangalia nimelishiriki kuanzia kiwanja najua amenunuaje, kuanzia fundi aliyejenga ile nyumba namfahamu, fundi aliyefanya finishing namfahamu, kila kitu ambacho kimeendelea pale nakifahamu. Mwijaku Kigamboni mgeni, mimi ni mwenyeji, waliokuwa wanaita magari ya mchanga nimempa mimi magari kwa sasa utasaja bilioni 1.3.
Wametuchukua akili zetu.
Na wewe umeingia?
Mimi nikaingia sasa labda bilioni 1 kweli.
Aya. Of course yeye ndo mwenye gorofa lake, huwezi jua pengine alikuwa analipa bei ya kinani zaidi, lakini sio kweli, haiwezi kuwa bilioni 1.3, siongopeane.
Okay. Dahuu, niambie kuhusu wewe. Wengi tunakufahamu kama Dahuu ukiwa kwenye kipindi pale, lakini hatujui undani Dahuu labda ni mama wa watoto wawili, Dahuu ni mke wa pili, Dahuu ni mke wa kwanza. Dahuu ni nani hasa?
Mimi kiukweli ni mama wa watoto wawili kama ulivyosema, wote wa kiume, nashukuru. Nimeolewa na mume wangu. Kama ulivyosema hamjui kiundani kwa sababu mimi ni mtu ambaye basi tu, lakini napenda zaidi nisikike kuliko kuonekana. Sipendi mitandao.
Yeah, hicho nimenotice, hicho nimenotice.
Yeah, sipendi mitandao.
Hivi una Instagram account kweli?
Ninayo Instagram account. Na ninayo kwa sababu niko kwenye kazi ambayo lazima niwe na Instagram account, lakini binafsi sipendi eka eka. Sipendi eka eka, sipendi mitandao, sipendi pirika pirika, sipendi kuchambwa, sipendi yani vitu vingi sivipendi.
Unaogopa kuchapwa?
Yani sipendi. Mimi napenda kuishi, yani napenda kuishi nyuma hivyo. Kwa hiyo na hivi penyewe kwa sababu ni Dahuu, kwa sababu pia bado nasikika. Lakini Mungu aepushe mbali, ikitokea sisikiki, siwezi kuwepo popote, huwezi kuniona popote kabisa. Napenda kuishi maisha yangu.
I agree. Okay.
Napenda kuishi maisha yangu.
Unahisi ukiwapa hiyo utawapa sehemu ya maisha yako?
Napenda alafu nahisi nitakuwa sio mimi, umeona eh? Kwa sababu na familia, na mume, na watoto. Kwa hiyo kuna maisha ambayo wanavyoishi watu kwenye mitandao mimi nakuwa siwezi.
Mume wake Dahuu hayuko kwenye mitandao na nini?
Hayupo wala hapendi. Kwa hiyo na mimi pia nipo kwenye mitandao pia kwa sababu kazi inaniruhusu kufanya hivyo. Lakini nje ya kazi huwezi kuniona. Napenda kuishi maisha yangu. Sipendi eka eka, pirika pirika, kelele nyingi mjini. Napenda sana kufanya shughuli za kijamii. Yani hivyo.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama.
Wapenzi wa Leo Tena Clouds FM, leo ndo tunakamilisha msimu wa 8 wa tuzo za Malkia wa Nguvu. Tunasema weka tuweke. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuangalia kwenye TV sawa, wale ambao hawajapata nafasi pengine TV hawana, Jumatatu kwenye Leo Tena tutawafahamisha mambo yote jinsi yalivyotokea. Kwa hiyo usikose kusikiliza Leo Tena, moja ya kipindi bora cha redio majira ya asubuhi. Tunasema mid morning ni Leo Tena ya Clouds FM.
Nakubali.
Hamna mtangazaji yoyote kwenye redio yoyote Tanzania ambaye hatamani kufanya kazi Clouds.
Okay. Hiyo exclusive sasa unanipa.
Yes. Of course, of course. Ndio mimi nakupa hiyo kama ulikuwa hujui.
Okay, naichukua.
Watangazaji wote kwenye redio zote Tanzania hii wanatamani wafanye kazi Clouds.
Lakini Dahuu redio nyingi siku hizi.
Of course ziko nyingi, lakini wote, redio yoyote unayojua wewe ninayokuambia, hamna mtangazaji Atakayeombwa kuja kufanya kazi Clouds akakataa. Ni ndoto ya watangazaji karibu wote, hadi wanafunzi waliokuwa vyuoni ndio ndoto yao. Lakini mtangazaji wa Clouds kuombwa kwenye kituo kingine, labda dau ulio kubwa sana, otherwise waga wawazi.
Hivi ushapata maofa kwingine huko kwamba Dahuu tunakutaka huko?
Ishatokea ofa, sio moja. Ilitokea ofa mwanzoni kabisa wakati naanza kazi na ikatokea tena hivi karibuni.
Na umezikataa zote?
Siwezi kufanya kazi nje ya Clouds.
Kwa nini?
The People Station.
Dau likiongezwa zaidi.
Haiwezi, hamna dau, hamna dau zaidi ya hapo.
Nikushukuru.
Asante.